Wadau wetu wa DORKIN, tunawapenda, tunawajali, tunawahitaji. Tunaendelea kuwashukuru sana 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 wadau wetu wa DORKIN kwa kuwa mmekuwa nasi tangu Sabasaba ilivyoanza hadi sasa tunaenda kufika kileleni tarehe 13 kesho tunaenda kuhitimisha Sabasaba yetu. Lakini kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru ninyi nyote wadau wetu wa DORKIN, wale ambao walikuwa kwenye matibabu, wale ambao walikuwa wananunua bidhaa moja moja, lakini na wale ambao walikuwa wanapata ushauri. Tunawashukuruni sana sana sana, mmetuunga mkono, lakini zaidi mmetuletea wateja wengine wapya. Hilo ndio la kuwapongeza sana, heshima kwenu. Zaidi niwatie moyo kwamba afya ni mtaji wetu wa kwanza, na nimeona sasa wateja wengi waliotembelea wa mwaka jana wamekuja na afya nzuri, ngozi inang'aa, wengine wamerejea ujana. Yaani hapo ndio naweza nikapiga hata makofi tafadhali, kwa sababu unapomhudumia mteja akiwa amenyong'onyea, alafu baada ya muda ukamwona amenawiri, anavutia, cha kipekee tu ni kumrudishia Mungu tukufu. Na sisi DORKIN Organic Farming tunampa Mungu tukufu wote. Sisi tunazidi kushuka, Mungu anazidi kuinuliwa. Na Sabasaba mwaka huu imekuwa ya tofauti sana. Kwa nini? Watu wamekuwa na mwitikio wa uji wa maajabu, onja upone. Uwanjani huku kumekuwa ndio habari ya mjini, wanasema vijana wa mjini, lakini wamesema kwamba hawawezi kunywa uji tu waishie kwenye uji. Wamechukua unga, bidhaa wameenda nazo Mwanza, Kigoma, Tabora, hata kule kwenye mji mkuu makao makuu Dodoma, wamebeba shehena kubwa. Tena bahati nzuri sasa hivi kuna mwendo kasi wa treni, wanasema ukienda na mizigo shwari unafika bila kuchoka njiani. Cha msingi na cha mbolea zaidi na kwamba nawashauri na nawaita na nawaalika, kuna ofa inaenda kuishia kesho. Wewe unayenisikiliza, unayenitazama, ambaye unasema isipite bila kwenda Sabasaba, na kualika kesho njoo. Wateja wetu wote watakaokuja kesho, kuna kikombe cha juisi ya maajabu au sharubati ya maajabu bure, hawatanunua hata shilingi 100. Nimewaandalia rasmi kwa ajili ya kuaga kwa ajili ya maonesho ya Sabasaba 2025. Lakini wale ambao wameanza matibabu, chonde chonde, mwende mkitumia kwa uaminifu bidhaa zetu. Matokeo chanya ni matokeo ya kutumia kwa uaminifu, na baada ya uaminifu huo, mwaka kesho sina shaka mtaleta wateja wengi kem kem kwenye Sabasaba, na kabla ya Sabasaba mtaanza kuwaleta Nane Nane. Tutakuwa ofisini mwaka huu Nane Nane hatutoki, kwa sababu ya kuandalia material. Unajua Sabasaba mwaka huu imekuwa nzuri, kwa hiyo raw material ambayo tulikuwa nayo imeisha. Tunaenda kujipanga kuandaa raw material nyingine kwa ajili ya kuanzia mwezi wa 8, ili wateja wetu tuliowahudumia Sabasaba wakija wasikose bidhaa. Hivyo wale wa Nane Nane nawatia moyo, mkituhitaji mtatupigia simu, tutawatumia mlipo kama mnaelewa kwa adha yetu Tanzania au DORKIN Organic. Bidhaa zinaenda UK, zinaenda UCA, zinaenda Canada, Congo Brazzaville, zinaenda mpaka kule bondeni South Africa. Popote ulipo bidhaa ya DORKIN inafika mbashara. Cha muhimu na cha msingi kabisa, sisi tunawajali. Ushauri ni bure. Yaani unaposikia ushauri ni bure ni jambo la msingi. Lakini ukija kliniki yetu, uji wa maajabu bure. Aliyoko pembeni anaweza akapiga makofi, maana anapata huduma ya ushauri bure, uji wa maajabu bure, lakini cha ziada zaidi anapata nasaha kutoka kwetu, ale nini, anywe nini. Kuna wengine wanasema sasa tunampataje? Ni 0768887124, 0768887124. Profesa Dorcas mbashara kabisa, ukipiga simu unanipata. Daktari aliyebobea kwenye chakula miaka 21 ni 0764927698, 0764927698. Kwa nini uishi na magonjwa ya sukari, presha, vidonda vya tumbo? Hivyo tunasema no, kula chakula kama dawa leo, ili usije ukala dawa kama chakula kesho.